Saying that resurrection alone,
Anasema ya kwamba ufufuo peke yake, ahadi ya ufufuo,
the promise of resurrection, that is the power of the gospel.
hiyo ndiyo nguvu ya Injili.
That without the resurrection, the promise of resurrection, we are a people to be pitied. The outside world should laugh at us, if only for this life we are born again.
Ya kwamba kama hakuna ahadi ya ufufuo tunapaswa kuhurumiwa ikiwa tu katika maisha haya na hakuna ufufuo.
Ikiwa tu tumeokoka kwa ajili ya maisha haya tu hii ya hapa hii.
Ikiwa tu tumeokoka kwa ajili ya maisha haya hii ya hapa tu hii.
So I don't have time to teach this, that's what I said.
Hivyo
But right away you can realize that God is justified.
mara tu naweza kugundua ya kwamba Mungu amehesabika haki.
And then when you now move to verse 15, then you will see the gravity of why I'm standing here.
Alafu sasa unaposonga
Why Jehovah sent me to stand here. You will thank God why you are sitting here. Verse 15.
Kwa mstari wa 15 unaposonga pale utaelewa ni kwa nini Yehova amenituma hapa, na utamshukuru Mungu kwa nini, kwa sababu umeketi hapa leo hii.
Verse 15, it says,
Mstari wa 15 anasema,
that is now the Lord is talking about the rapture of the church, right?
sasa huyo ni Bwana anayezungumzia kuhusu unyakuzi wa kanisa, sivyo?
Verse 15, it says,
Mstari wa 15 asema,
according to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive and are left until the coming of the Lord will certainly, certainly, ciertamente, not precede those who have fallen asleep in him.
kulingana na neno la Bwana mwenyewe tunawaambia kwamba sisi ambao bado tuko hai, tuliobaki hadi kuja kwake Bwana, hakika hakika hatutawatangulia waliolala mauti.
He's saying
Anasema
that when God spoke with me and I stood here today and enumerated the many visions of the coming of the Messiah,
ya kwamba wakati Bwana aliponena pamoja nami na nikasimama hapa na kuelezea maono mengi kuhusu ambayo Bwana alinionyesha kuhusu kuja kwake Mesia, anasema
he's saying, you must thank God that you are sitting here.
lazima mshukuru Mungu ya kwamba umeketi hapa.
Why is he saying that?
Kwa nini anasema hivyo?
Because he's saying that that event, okay, there's another camera this way.
Kwa sababu anasema ya kwamba tukio hilo,
So he's saying that this prophecy I've given here,
ya kwamba anasema ya kwamba unabii huu ambao nimeutoa hapa
in Spanish they say,
katika Spaniola asema
cierto, cierto, ciertamente, certainly, guaranteed.
ya kwamba hakika hakika yake
It is guaranteed to be fulfilled.
imehakikishwa ya kwamba itatimilizwa,
It will certainly take place. Certainly it will happen.
hakika yake itatendeka.
Why?
Kwa nini?
Because he's saying it is not from a theology professor.
Kwa sababu anasema haitokani na profesa wa theolojia,
It did not come from a theological college.
haijatoka katika ile taasisi ya theolojia,
It did not come from wherever, wherever.
haijatoka wapi wapi,
But it came from the Lord himself. Those are the words of the Lord himself.
lakini ilitoka kwa Bwana mwenyewe.
The authoritative word of God that never fails.
Hayo ni maneno ya Mungu mwenyewe, maneno ya mamlaka ya Mungu mwenyewe ambayo kamwe
Maneno ya Mungu mwenyewe ambayo yako na mamlaka, ambayo hayajawahi kushindwa tangu Mungu aongee. Hata wakati wa uumbaji alisema wacha tuwe na jua, jua iko mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo.
Mpaka leo.
Let me repeat what I've just said in English, in Swahili.
Hebu nirudie kile ambacho nimesema,
That the certainty, the guarantee that all the prophecies I've given here must be fulfilled
ya kwamba uhakika wake, hakika yake, ya kwamba unabii wote ambao nimeupeana hapa lazima utatimilizwa,
is that this has not come from man.
ni kwamba hii haijatoka kwa mwanadamu,
That the promise in the Bible about the coming of the Messiah are the Lord's own word.
ya kwamba ahadi katika Biblia kuhusu kuja kwake Mesia ni maneno ya Mungu mwenyewe.
We have not even gone to John 14, where he said, I go to the Father's house, prepare a place for you. If I go to prepare, I'll come back and take you to be there with me. I have not even gone there yet.
Hata bado sijaenda pale katika Yohana 14 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, anasema kwamba ninaenda kwa Baba kuandalia makao, na nitakapoenda pale nitarudi kuwachukua, ili pale nilipo nanyi muweko pale. Bado hatujaingia pale.
We've not even gone there.
Hata bado hatujaenda pale.
He said, this is from the Lord's own word.
Anasema inatoka katika kwa maneno ya Mungu mwenyewe.
In other words, he is invoking the authoritative nature of God's word.
Kwa maneno mengine anachochea ile mamlaka ya Mungu, asili ya Mungu ya mamlaka yake.
And in Swahili, I told them
Na katika Swahili alituambia
that this prophecy is guaranteed to take place just as when God spoke and said, let there be the sun. Until today, if you look out there, the sun is still on.
ya kwamba haya maneno na ni hakika yake, kama vile ya mamlaka ya maneno ya Bwana, kwamba aliposema na kuwe na jua, hadi leo hii ukiangalia pale nje kuna jua.
Every morning the sun rises.
Kila asubuhi jua linachomoza.
When he said, let's make man,
Aliposema na tumuumbe mwanadamu,
the authoritative nature of God's word makes me see you sitting here. This is man, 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 woman, man, all of them together. The authoritative nature of God's word, the guarantee, the certainty, ciertamento en español.
mamlaka asili ya mamlaka ya Mungu. Ninawaona mpaka hapa hivi leo hii wanadamu wameketi hapa.
Wakati Mungu alisema wacha tuumbe binadamu, ninaona mmeketi hapa mpaka wa leo ya kwamba ilithibitishwa, ilitendeka kwa ajili ya mamlaka ya neno lake. Hallelujah.
Hallelujah.
And so if he says he's coming for the church,
Na hivyo basi ikiwa alisema kwamba analijia kanisa, afadhali ukajiandae,
you rather prepare. Because the authority of the word of God.
kwa sababu mamlaka ya neno la Mungu.
No, look at me now.
Mniangalie sasa.
Look at this now.
Angalia hii sasa.
Jesus himself, he relates it to a burglary, a robber coming at night to steal.
Yesu mwenyewe
He walked on this earth and he talked about it. It will really take place, right?
anaihusisha na mwizi. Mwizi anayekuja usiku.
Jesus talked about it like a thief, like a robber. And Jesus took a long time preparing the church for it, as we are going to see.
Yesu alichukua muda mwingi kuliandaa kanisa kwa ajili yake, na alipoizungumzia alifananisha na mwizi anayekuja wakati wa usiku.
Na Yesu akachukua muda mrefu sana wakati alikuwa anatembea hapa mbinguni, akifanya huduma lake hapa mbinguni, alichukua muda mrefu sana akitayarisha kanisa kuhusu hiyo siku. Manake hilo siku litatendeka.
Na Yesu alichukua muda mwingi alipokuwa anatembea hapa duniani kuiandaa kanisa kwa ajili ya hiyo siku, manake hilo siku itatendeka.
Hallelujah. That's why I said, this is serious.
Hiyo ndio sababu nilisema hii ni nyeti kweli kweli.
You will thank God you sat here because these prophecies will be fulfilled.
Utamshukuru Mungu liketi hapa, manake unabii huu utatimilizwa.
He's saying, look at this now.
Anasema, angalia hii sasa, mstari wa 15
Verse 15, he now lays out the guarantee, the certainty that that day will happen. That event must take place. Oh boy, just take it and prepare.
anaweka uhakika, hakika yake ya kwamba siku hiyo itatendeka. Wewe tu afadhali ujiandae.
And he says, it comes from the Lord's own word.
Na anasema inatoka kwa maneno ya Mungu mwenyewe,
The unfailing word of God.
maneno ya Mungu yasiyokoma, yasiyoshindwa,
The unassailable word of God.
maneno ya Mungu ambayo hawezi kuyapinga, ya kwamba anenapo lazima itendeke.
That when he speaks, it must happen. So we are sitting at an advantage point because now we can just prepare.
Kwa hivyo tumeketia mahali ambapo tuko na faida, kwa hivyo tunaweza kujiandaa.
God is moving towards talking about the rapture. This is how he talks.
Mungu anaenda kuongea kuhusu unyakuzi, hivi ndivyo anavyoongea.
He's talking about the power of resurrection.
Anazungumzia kuhusu nguvu za ufufuo.
He's talking about the rapture being only for those Christians who are living a life that is in contradistinction, totally different from the unborn again. There is a real effect of the gospel in their lives when you look at them.
Anazungumzia kuhusu unyakuzi ya kwamba ni wa wale tu wa Kristo ambao wanaishi maisha tofauti na watu wengine wa kawaida, katika utofauti kabisa.
In contradistinction, totally different. That you cannot live like an atheist and expect to enter heaven. The way the present day church, the women are walking nude. Look at the condition of the church. Women are wearing short skirts and sitting in front in the church in Brazil, where, everywhere. It's a humiliation. It is a shame. Let us go back to the fear of God.
Angalia jinsi ambavyo kanisa la sasa lilivyo. Wanawake wanavalia uchi, sketi fupi na wanakaa mbele kule Brazil na kote kote, hata Kenya hapa
Hata Kenya, everywhere, please.
kote kote.
It's a humiliation.
Ni swala la kufedhehesha.
Look at the abortions in the church.
Angalia kuavya mimba kanisani, angalia ushoga katika kanisa,
Look at the homosexuality in the church. Whereby Today, when a woman dies, they quickly cut out her reproductive organs and transplant into a man because a man wants to become a woman.
mahali ambapo
And these days, by the way, I read an article that now they are also involved in abortions, and the government was warning them. The men who became women with wombs from dead bodies are now aborting. That I didn't trust that man who gave me this pregnancy. I said, what is that?
Ya kwamba sasa hata hawa wanaume ambao wamepandikizwa zile tumbo za uzazi ya kina wanawake ambao wamekufa, hata wao sasa wanaavya mimba ya kwamba mimi sikupenda
What is that? Lakini huyo jamaa anaongea mambo nyingine. We, Cynthia, can you just talk there?
Ya kwamba hata siku hizi cha kushangaza
Unapata ya kwamba wale washoga wanaume ambao wamebadilisha kuwa nini?
unapata ya kwamba wale wanaume ambao wamebadilika kuwa wanawake, alafu wamepandikizwa
Ambao wamechukua yale vya uzazi kutoka kwa maiti
viungo vya uzazi vya wanawake kutoka kwa maiti ambayo ni fresh tu imetoka kukufa, wanapandikizwa wakawekewa.
wakawekewa, siku hizi wanashika mimba pia.
Ati siku hizi wanashika mimba,
Ati hawa pia wameanza abortions, ati ya kwamba siwezi trust sana yule alinipa hiyo mimba.
ati siku hizi wameanza kuavya mimba, ati siamini huyu ambaye amenipa hii mimba.
What is that?
Hiyo ni nini?
Hiyo ni nini?
They are also involved in abortions.
Wao pia wamehusika katika kuavya mimba.
And that's why I'm saying you thank God you're sitting here.
Na ndio sababu nimesema kwamba shukuru Mungu umeketi hapa.
Because here the truth, the truth,
Kwa sababu hapa ukweli, ukweli.
the truth, and then you go and change your people.
Ukweli, alafu mnaenda na kuwabadilisha watu wenu.
For how long shall we sit back and see that decay?
Kwa muda gani tutaketi?
We must now counter it and neutralize it with the true word of God.
Lazima tukabili na kuipinga na neno la Mungu la kweli.
La kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so, he's saying that the prophecy of the coming of the Messiah and the rapture is guaranteed to be fulfilled.
Na hivyo basi anasema ya kwamba unyakuzi wa kukuja kwa Masihi na unyakuzi imeweka hakika yake, imethibitishwa.
Verse 16, he says, for the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel and the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first.
Mstari wa 16 anasema, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri na kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu.
That is very serious.
Nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza. Hiyo ni nyeti kweli kweli.
Everybody now just focus on me for a moment.
Kila mtu mnilenge kwa kitambo kidogo, munitazame macho kwa macho.
Eyeball me. He's saying this.
Anasema hivi,
And I've seen this.
na nimekwisha iona hii, nimeiona hii.
Listen.
Sikiza.
He's saying when that day happened,
Anasema wakati siku hiyo inapotendeka,
the Lord will come out of heaven,
Bwana atatoka nje ya mbinguni,
as I have seen already in the prophecy,
kama vile nimekwisha ona tayari katika unabii
that he will come out
ya kwamba atatoka nje
in the splendor of his glory.
katika utukufu wake.
And he's saying infinite glory of his coming.
Na anasema utukufu wake mkuu wa kuja kwake.
Then he's saying, when he comes, he has a crown, a golden sash around his chest.
Kisha anasema anapokuja ako na taji,
I am describing what I've seen.
ana kitambaa cha dhahabu katika kifua chake,
A red robe running diagonal like this.
ana ile kinguo nyekundu ambayo inazunguka
Nguo
And then he's saying he's coming with a throne announcement, the trumpets of God, with circumstance and splendor and power and glory and pomp.
namna hii. Halafu anasema anakuja na tangazo la enzi na tarumbeta za Mungu, na anakuja na matukio na ukuu na nguvu na utukufu na pap na
And pomp.
na fahari, na fahari.
nguvu na ukuu na fahari.
He's saying, you run to the church
Anasema wewe kimbia kwa kanisa na uliambie kanisa
and tell the church that tell them that they rather be born again properly with the first Calvary.
ya kwamba waambie afadhali waokoke vizuri na ile Kalvari ya kwanza.
Go tell them that even if I look at church, however fallen the church is, when I look from heaven and I see they have mixed with gay, they have accepted homosexuality, abortions in the church, false prophets there, apostles there, false.
Nenda ukawaambie
Even if they have fallen to whichever level, I cannot go back to the cross again. I am coming back, not to go back to the cross, but as a victorious king.
Ya kwamba haijalishi vile kanisa limeanguka, limekumbatia mashoga na kuavya Mimba, waambie ya kwamba
Haijalishi ya kwamba wameanguka chini kiasi gani.
haijalishi ya kwamba ameanguka chini kiasi gani, waambie ya kwamba sirudi kwenda msalabani.
Do you understand me now? I have not begun giving you the message, not at all.
Sijaanza kuwapatia ujumbe kamwe,
I'm simply lining up the prophecies, the visions with scripture, after which I'll give the message. But in this journey, you can see what's coming out.
ninaambatanisha tu. Lakini katika hii safari unaweza kuona nini ambacho kinajitokeza.
I have not begun giving the message, not at all.
Sijaanza kupeana ujumbe kamwe, katu sijaanza.
I am simply lining up prophecy, visions with scripture.
Ninaorodhesha huo unabii na maandiko na maono, alafu kisha nitapeana ujumbe.
And then I will give the message. But already you see what the Lord is saying.
Lakini tayari unaona kile ambacho Bwana anasema.
He's saying that however fallen the church in Kenya is,
Anasema ya kwamba haijalishi kanisa la Kenya limeanguka vipi,
where the false prophets, false apostles in Kenya are harvesting big money, you have to pay.
mahali
They say if you want this type of anointing, $10,000. No, not even that. They even say if you want prayers, 10,000 US dollars. US. And you know that's not a lot. That's not a joke here. You cannot find it. But they are saying $10,000 for prayer. My Lord, my Lord,
manabii wa uongo na mitume wa uongo wanaitisha dola 10,000 za Marekani ili uombewe.
my Lord, yes. However fallen the church in Tanzania and Uganda is. In Uganda, you know what happens in Namboole Stadium. You know what happens there. In Tanzania, you know what happens when they pour oil on the carpet and you pay money to walk on it.
Uganda unajua nini kinatokea?
In Kenya, they sell brooms. You people, you know what is happening in the house of the Lord.
Tanzania wanamwaga mafuta.
You know what's happening. I cannot tell you this. In Brazil, you know this.
Kenya wanauza ufagio. Brazil mnajua hivi hivi. Kenya wanauza ufagio. Mnajua kile ambacho kinatendeka.
In Kenya, they sell water, especially year end like this. They sell water, brooms, what? They prophesy for you good things. You pay bucks.
Kenya wanauza vifagio, maji, wanakutabiria vitu vizuri, unapeana pesa.
Yeah. He's saying that run to the church and tell them that I am coming.
Anasema ya kwamba kimbia kwa kanisa na uambie ya kwamba ninakuja,
But tell them that you have seen me, that this time around I have a crown.
lakini waambie ya kwamba umeniona mara hii niko na taji.
So tell them I am not going back to the cross.
Kwa hivyo waambie kwamba sirudi kwenda msalabani tena, hata kama wameanguka kiasi gani.
However fallen they are. To begin with, there is the perfect law of the perfect sacrifice of God that requires that it has no defect. But now, remember one of the events when he appeared in the sky, he showed me the nail pierce, prepare the crown. I have scar, I have defect right now.
Hata kuanzia hivyo kuna ile sheria ya mwana kondoo mkamilifu wa Mungu
Ambaye anastahili kufia watu wengi.
ambaye anastahili kukufia watu wengi.
Lakini nenda waambie kwamba nishakuonyesha alama za misumari mwilini mwangu. Saa hizi niko na dosari, siwezi kubalika na Baba.
Saa hizi niko na dosari, siwezi kukubalika na Baba.
Right now I have scars, I have wounds and scars. The Father cannot accept me a second time.
Saa hizi niko na vidonda, niko na makovu. Baba hawezi kunikubali mara ya pili.
So he's saying
Kwa hivyo anasema
that the Lord will come out of heaven like a glorious, triumphant king. He is not coming to argue with the Pharisees. He is not.
ya kwamba Bwana atatoka mbinguni, nje ya mbingu, kama mfalme wa utukufu mwenye ushindi.
Daily arguments with Pharisees and Sadducees and then walk back to Bethany. Not at all. He has a crown. He is coming with pomp and color and circumstance and splendor and authority and glory and the heavenly hosts.
Haji tena kubishana na Mafarisayo, anakuja na fahari na ukuu.
Él viene con mucho poder.
Él viene con mucho poder.
Él mostrame como Él viene con mucho poder. Él viene con su gloria, Él viene como rey triunfante, Él viene como rey glorioso, Él viene con ángeles del cielo, Él viene con trompetas de Dios, Él viene con su reino, su trono también. Él tiene corona también. Por eso necesita iglesia, entiende muy muy bien. Él no viene, murió otra vez.
Anakuja na fahari.
No, necesita a recibe Cristo ahorita con ese sangre del Calvario. Necesita cristianos, caminó en santidad. Tiene solamente un Calvario, no tiene dos. Tiene solamente un sangre. Él ramaré su sangre cuando Él murió a la cruz. Él no viene, murió no, nuevamente de segunda vez. No. Por eso necesita nosotros limpiar apostasía ahorita.
We need to clean it up.
Tunahitaji kuisafisha.
We need to clean it up.
Tunahitaji kuisafisha.
Yes, because he's not coming to die again
Kwa sababu haji kufa tena katika msalaba.
on the cross. So we just need to be holy.
Kwa hivyo tunahitaji tu kuwa watakatifu.
That is what he's laying out in verse 16.
Hicho ndicho ambacho anakiweka katika mstari wa 16.
That the Lord is coming with circumstance like a king, with the heavenly host, the trumpets, the announcements of the throne, power, glory, and his throne, and his kingdom, and his judgment also.
Ya kwamba Bwana anakuja na utukufu wake, fahari yake na ukuu wake na jeshi la mbinguni, na anakuja na hukumu zake pia.
And he says, and the dead in Christ will rise first.
Na anasema na waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza.
Verse 17.
Mstari wa 17.
After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them to meet the Lord in the cloud. I mean, let me just read 17 again. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
Baada ya hilo sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani.
And so we will be with the Lord forever.
Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
I know I am going to handle this later. It can be too deep, but let me just mention the following.
Najua nitaenda kuishughulikia hii baadaye, itakuwa ya vilindi zaidi, lakini wacha nitaje hii.
Already he has spoken so much there.
Tayari amekwisha nena mengi sana mle.
He's saying in verse 17
Anasema katika mstari wa 17
that there is being caught up.
ya kwamba kuna kuchukuliwa.
Can I just repeat this?
Je, naweza kurudia hii?
He's saying there is a transportation
Anasema kuna kusafirishwa
that I have been describing here.
ambako nimekuwa nikielezea hapa.
When one day my daughter Judy Gitau
Wakati siku moja binti wangu Judy Gitau
will be lifted up in glory and taken up into glory.
atainuliwa juu katika utukufu na kuchukuliwa katika utukufu.
And you can put your name there also, right?
Na unaweza kuweka jina lako pia pale.
Unless you are joking by sitting here joking. Are you joking?
Labda iwe umeketi hapa na unafanya mzaha.
Yes, so please.
Kwa hivyo tafadhali, kwa nini umeshtuka wakati nataja majina kama John Wells?
Why are you surprised when I mention a name like John Wells? Why?
Kwa nini?
Yeah, you are serious.
Wewe umemaanisha unataka kuingia, lakini kunayo siku wakati ambapo Kobe atatukuzwa
You want to enter. That there is a day when Kobe will be glorified. And there is a transportation,
na kuna kusafirishwa,
being caught up with the Lord.
kukutana na Bwana.
And he's saying the following, that in the chronology of events, those who died before rapture first.
Na anasema yafuatayo, ya kwamba katika mfululizo wa matukio wale waliokufa katika Kristo kwanza.
Remember the question that came out of this was the church asking, have those who have died before the rapture totally lost?
Kumbuka swali ambalo lilijitokeza hapa ambalo kanisa ilikuwa inauliza, je, wale ambao wamekufa, je, wamesahaulika?
He's saying there is that those who have died before the rapture will be the first to benefit from the rapture.
Ya kwamba wale waliokufa katika Kristo kabla ya unyakuzi watakuwa wa kwanza kufaidika katika unyakuzi.
Because when you die today,
Kwa sababu unapokufa leo hii unakumbuka
you remember when the Lord said, today
wakati Bwana aliposema leo
you will be with me in paradise.
utakuwa pamoja nami paradiso.
Remember when Stephen knelt down like this and slept?
Kumbuka wakati ambapo Stefano alipiga magoti chini namna hii na akalala.
The Messiah stood, heaven opened and received him.
Masia alisimama, mbingu ikafunguka na akampokea.
He's saying those who die before the rapture, they benefit first.
Anasema wale wanaokufa kwanza katika Kristo kabla ya unyakuzi wanafaidika kwanza.
But even most importantly, what he's saying here,
Lakini hata cha muhimu anachokisema hapa
that it is a day of the grand reunion, grand reunion, grand reunion with your Maker.
ya kwamba ni siku ya kuungamanishwa kukubwa na muumbaji wako.
So my question to you is the following.
Basi swali langu kwako ni ifuatavyo.
I'm asking you people, for kando I keep off about, focus on me.
Ninawaulizeni enyi watu, mnilenge kidogo.
I'm asking you, are you ready to meet your Maker?
Ninakuuliza, je, uko tayari kukutana na muumba wako?
Let us not put hands up. Let's not joke around on this.
Hebu tusiinue mikono, tufanye mizaha kwa hii.
Are you ready to meet your Maker? He's saying there is a day the church is going to meet their Maker face to face.
Je, uko tayari kukutana na muumba wako? Anasema kunayo siku ambayo kanisa itakutana na muumba wake uso kwa uso, ana kwa ana.
He's saying, and to meet, we will be with the Lord. To meet the Lord in the sky, in the air, in the clouds up here.
Anasema kukutana na Bwana katika anga hapa juu, katika mawingu hapa juu.
In other words, if you are going to meet the Lord,
Kwa maneno mengine, ikiwa unaenda kukutana na Bwana, basi kunayo, angalia,
then this look, what is your report?
iko wapi ripoti yako?
What report are you going to give the Lord?
Je, ni ripoti gani utakwenda kumpatia Bwana?
Jokes aside,
Mizaha kando.
do you have a report?
Je, uko na ripoti?
And what report will you give them?
Na ni ripoti gani ambayo utapeana?
He's saying, prepare to meet your maker.
Anasema jiandae kukutana na muumbaji wako,
That a day is coming where you'll meet him face to face.
ya kwamba siku inakuja wakati ambapo utakutana naye ana kwa ana.
Can you focus on me for a second?
Je, mnaweza kunilenga kidogo?
What I'm going to say is this.
Kile ambacho naenda kusema ni hiki.
John was the most beloved disciple.
Yohana ndiye alikuwa yule mwanafunzi aliyependwa zaidi.
And I know, there are things I know so much which you may not be aware. I know that even during the Last Supper, at one point he sat down and he laid his back on the legs of Jesus like this. He sat like this and he laid his back like that.
Na kuna mengi ambayo najua ambayo nyinyi hamjui. Najua ya kwamba hata katika ile karamu ya mwisho, meza ya Bwana ya mwisho, alimweke
Meza ya Bwana. Weka mgongo wake
Kuna wakati
mgongo wake kwa miguu yake.
aliketi chini akaweka mgongo yake mguu ya Yesu.
Kuna wakati aliketi chini akaweka mgongo yake kwa miguu ya Yesu pale.
But when John met Christ in the book of Revelation chapter 1, when he met him in the splendor of his resurrected glory,
Lakini wakati Yohana alipokutana na Kristo katika Ufunuo mlango wa kwanza, katika ukuu wa utukufu wake,
I just want to give this message, translators make it. So, John collapsed like dead meat.
hivyo Yohana alizirai akazimia kama mtu mfu.
Are you ready to meet your maker?
Je, uko tayari kukutana na muumba wako?
For me, it's different.
Kwangu mimi ni tofauti.
Sometimes he has come to me as he is, super glorious, like the sun has entered your room.
Wakati mwingine
The sun, the big sun entered your room.
amekuja kama alivyo, ni kana kwamba jua lote limeingia katika chumba chako,
Sometime,
Wakati mwingine amekuja katika chumba changu akiwa na utukufu mwingi mwingi sana, kana kwamba jua.
kana kwamba jua nzima imechukuliwa ikawekwa kwa nyumba yako.
ni kana kwamba jua nzima limechukuliwa likawekwa kwa nyumba yako.
And then what he did, he left the outline of his crown and only the eyes. When his eyes now piercing, when you hear that he is flaming, his eyes are flaming, those flames are not like this. In fact, they pierce horizontally through the glory, the super white glory like the sun. And when he gains eye contact with you, you see them piercing like that, going like that from both eyes. It is not a joke, my.
Sio mzaha unaposikia ya kwamba macho yake yanaangaza kama miali ya moto, sio kwamba inaenda chini namna, inaangaza moja kwa moja namna hii, sio kama miali,
Sio kama flames, ile moto, okay, whatever. I don't know what's happening in Swahili there. There's even Mrs. Lumala sitting there. So it is not like flames.
sio kama miali
They are sharp like arrows, and they keep moving back and forth like this. Those flames, flaming eyes to pierce your eye.
hiyo.
Eye contact.
Hayo macho yana